Welcome to the Game Changers. Na leo tuko The Nation mazee, tumekaribishwa ni Valentines. Ametuambia leo tukuje tununue mazawadi tupelekee watu wetu. Shukran sana mazee. Tumeletwa hapa na Sly the stylist. Mimi naitwa Fazul Mwangi.
Fazul Mwangi the soldier. Naitwa Duo, Duo Copacabana, niko ni kitambo wazee, ni kitambo, ni kitambo wazee tukichapa hii show na tuko na one day to Valentine. Ukiangalia hapa around kuna mazawadi kibao na kuna moja lazima mimi natoka na hapa leo. Inaitwa Saint nini?
Morning Glory
Scented candles.
Is it Ndos.
scented candles in a set mood.
Sasa shida nyumba yangu ni bedsitter, naanza kupangia watu.
Tachoma vitu taacha candle ichome
Tochoa vitu wazee.
Hapana.
neti.
Unajua iko kwa vase ya glass, haiwezi choma vitu. Itaburn tu, alafu ukimaliza shughuli unaifunga, unaingojea the next time. My name is Sylvia. Karibuni The Nation. We are called The Nation Kenya. We are an interior design company. We do interior design and decoration. What you see here is our office and shop. We sell deco products and like wamesema, kuna scented candles, we have decor, we have throw pillows, throw blankets, we have furniture. So you're all welcome. Tuko Kaliet City Mall in Eldoret on first floor, room D9. Karibuni sana.
Karibuni mazee, karibu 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 karibu. Yeah, tuambie The Nation dawa sisi. Ulisema unataka kutuuliza mambo ya mapenzi eh?
Leo niliwa invite. Let's talk about Valentine's Day. Yeah?
Let's talk about me and you.
Exactly.
But unajua pia inategemea pia mapenzi unauliza nani hizo swali.
True, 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 true.
Kuna mtu kama mimi najua mimi ni kienyeji.
Well, kienyeji bado wanakuwa na mapenzi. Na Valentine's Day ni universal, huwezi sema ati all your years haujai celebrate Valentine's Day.
Like serious. So this year ni reaction imechange, eh?
Eh.
Iachana kupelekana kwa Jogona wa Mutura.
Unatoa bibi yako nje usiku kama mtura.
At least time. At least time.
By the way, ina depend.
Unajua kutoka usiku.
Mi kama mimi by the way, unaona hiyo ka walk, muende hapo hivyo kwa msa wa mutura, mkatiwe ka mutura, kapilipili, kasupu. Iko na vibe, ni vibe yake, 'cause like we were talking na Fazul tukiongea about love languages. There are 5 love languages. Kuna acts of service, kuna people who like gifts, kuna watu wenye wanataka words of affirmation. So for me, for example, na time, na mwenye anataka time. For me ni time na hiyo words of affirmation, hiyo spend time na mimi ni choche. Twende tukakule kanyama.
True.
Now what if maybe imefika that Valentine Day, mfuko si poa, umesota. Wewe ungeambia nini wasee wenye wako broke?
Okay, first of all, Valentine's Day is once a year.
A pretty tough day for people who are broke with pretty dates.
Plan. Plan ahead. No, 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 no. You plan ahead.
Ni noma.
Ata, that is also a way of showing me that you care. Is the fact that uli plan ahead. Unaona, haikukupata abruptly. Huwezi anza kuplan for Valentine's Day on Valentine's Day. But if in January ulikuwa unasema, mi dem yangu this year lazima apate kitu. Ukaeka ka kitu, unaweka kidogo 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 on that day you do something special.
But you know, I cannot express my love with only a single day because it's not enough. Personally, me as Muslim kwanza, I do not celebrate Valentine's. So mimi I tend mtu mwenye niko na relationship na yeye ataelewa because I cannot, kwetu kila siku ni Valentine's because we are taught how to take care of our ladies.
Wait, what do you mean as Muslims don't celebrate Valentine's Day?
No, we do not acknowledge Valentine's Day.
But hiyo siku moja tu si ilikuwa pia
It's not,
Is it a Christian holiday?
at least siku moja ikuwe different.
I don't know hiyo holiday ilitoka wapi, but sisi we don't celebrate. So ndio nasema even us without celebrating, I cannot express the way I feel about you enye nimefeel mwaka mzima in a single day. It's not enough. It's not mapenzi yangu manze, it's deep waters. If you need to come to my other side of ya mapenzi, you need to know how to swim deep.
Ah, no. Hiyo ni story. Hiyo ni story that broke men, Wana pedal unless every day you buy me flowers.
Serious. I'm not broke.
I'm not saying you're broke, but it's a story men peddle so that you don't do anything for Valentine's Day.
Let me tell you, Valentine's Day kwanza ililetwa na people who are broke. Wenye hawezi taka kupeleka mademu wao kila siku lunch, wanataka watumie hiyo siku moja tarehe 14 wawapeleke out. It is for broke people. So it's not broke people ati tutaki kupelekana nini.
Uh-huh.
It was created by people wenye hawana pesa because hizi siku zingine zote mbona upeleki mresho wako out?
But unajua sasa si mna hustle. Chapa hustle, chapa hustle, chapa hustle, chapa hustle.
Mm-hmm.
Ehe.
Mm-hmm.
14 ha.
Mm.
So uexpress mapenzi na one day.
U express una appreciate.
So hizi siku zingine utaimu appreciate.
Si una appreciating lakini siku acha ikuwe different kidogo.
Okay, but personally mimi
Ah, it's like saying you want to do your wedding day.
Sasa okay, kesho unafanya nini?
kesho mimi hakuna kitu yote, yeah, hakuna kitu yote mimi nafanya because kila kitu yenye huwa nafanyia my babes huwa nafanya kila siku.
Unaingia job.
There is no difference ya mimi nimfanyie jana na kesho kutwa.
Ah, hata may throw out my question. All the questions I wanted to ask you because sasa let's for sure niambie ukweli Fazul. In all your years, ujai celebrate Valentine's Day? Hata ukianza hii maneno ya mapenzi.
Mimi kila siku kwangu ni Valentine's Day. I got you, manze.
Mm.
If you are rolling with me, you have to, because let me tell you something, eh?
Mm.
Ulikuwa ukiongelea love languages. Umesema
Ziko tano. Kuna words of affirmation,
ziko tano. Ehe.
physical touch, there's receiving gifts, there's quality time, and there's acts of service.
Okay, unaona kwa nini tena me I do not believe in love languages? Because I feel like we are tunachukua kenye watu, whatever people believe in. First of all, remember we are living in an Instagram world. Kila kitu iko kwa social media. So hizi words of affirmation, quality time, nini zimekuwa, it's love language ya kila mtu is to be seen and to be respected. Hakuna kitu ingine. We should take love as simple as it is. Everybody's love language is to be seen and to be respected. Hizo vitu zote ukichukua ni to be seen and to be respected.
No, but what you're talking about is the bare minimal, as in to be seen and to be respected. That is given. You hata if I could, it's not even bare minimal.
Let me finish up. Wache. Unaona, if we simplify, love is simple. Hii mambo ya kwanza ku break into whatever other people's wanataka, it's an ideology that watu wanataka ku run with it, because kila kitu yenye inafanywa ni based on whatever other people see.
Mm.
Wanachukua, they borrow from what people see. So why should I borrow from a world that hakuna mtu anaonyeshanga at their worst? Kila mtu anataka kuborrow something that is from another person. So why should I make mine just to be, as in I respect you and I am there.
Mm.
I am there emotionally, physically, kila kitu. I've simplified it. Hakuna mambo ati ni breakdown sasa nianze kuambia, because tukianza kusema hizo breakdowns, men, they are givers in natural.
By the way.
And we do not expect anything back because tumezoea, tuliumbwa hivyo.
Tuliumbwa hivyo by the way.
No, okay.
Let me finish. We give but we do not expect anything back because tunajua warembo kama kawaida wanaweza tuangusha because our way of planning things is not planning. So that's why when hata nikikupea kitu,
Ah, ah,
yeah, our of planning is not planning anything.
your way of planning things.
That's why unaweza niambia niaje kuja na maziwa, nilikuwa maybe na park gari niingie, utaniuliza umekuja na maziwa, ndarudi reverse nikwambie nimekuja nao, niende nichukue, because we do not plan anything. So vitu zetu si huanguka. That's why women overreact wakati whatever they planned it's not going with whatever. So wakati vitu zinaungua, mimi ndo naanza kuangalia, oh, zinaungua, naweza shika hii, naweza fanya hii. So we do not plan.
Mm.
Hata hii 14th mi siwezi panga kitu ati nipange kutoka Januari because of one day. You see, you have a way umepanga hizo vitu, umeziplan, but since hazitakuja vile wewe ulikuwa ukitaka, utakuwa depressed, disappointed.
Disappointed.
By the way,
Mimi sijapanga kitu yote, ndaamuka tu pap ni
Mm.
but unaona one thing na men pia anaweza amka asubuhi hata zapanga ni sawa.
yeah.
Tunapanga lakini hazifanyikagi. Nitapanga hiyo 14. But anything ikierupt tujue tu kenye nilikuwa nimewekea hapa nitafuta switch hapa.
Anything?
So hakuna, but mimi naweza sema
That's why we do not plan. Our unplanning, our level of our planning is the way of planning things.
at least this Valentine hii yenye inakam, mimi naweza sema hivi.
Mm.
Unakuta mwaka nenda mwaka rudi, wewe na bae wako ama whoever. Every Valentine mnaendanga out. Inafika point mnasahau parents. Kama it's all about love, I think Hii Valentine hata tunaweza kaa leo tuchukue gift tuseme basi kuja Z Nation hapa.
Should be extended. Yeah.
Tuchukue gift tupelekee parents.
Eh,
Si tuache kuende out.
true.
Ama kwa nini wewe na wife ama msichukue mpeleke the parents out? They enjoy that Valentine.
True.
Lazima tu specific ikuwe tu ni alafu nakuta pia nyi ladies mnatupeleka mkuki wa.
Ikuwe two way traffic, iwache kuwa true facts.
Unataka kujua utafanyiwa nini? Utaleta nini? Nikiweza kosa nikuje tu nikwambie happy Valentine babe. Na nisikupatie anything. Wewe uta react aje? To your side is it normal?
Unaona? Okay. This is what I can say. Relationship, especially romantic relationships, they need something extra. Kuna, of course you do these things every day. Kuna hiyo ati mnaenda, you go on dates every other time. You buy her gifts of course every other time. Ukikutana na kitu unaona inaweza mkalia poa ama anaweza penda, si utambuyia regardless, si ndio?
Yeah, definitely. Yeah, regardless.
There's that. But I think this is where there's a difference between men and women. For women, on this special day, on this Valentine's Day, you might not think it's special, but it's a special day. On this special day,
You don't want to be left out.
true, kuna hiyo FOMO, but on this special day, I want to feel like you've gone out of your way just to show me how much you love me.
It's not any special day. I don't feel it's special. I just feel it's formal.
For you. For you, it's not special. And that's a man's perspective. Lakini for a lady, it is special. Na hata ukiweza come, unipatie, you come with flowers and maybe candy. I love that because there was thought that was put into it. Na ukuwe na kakad kenye umeandika sincerely from your heart, umeandika, "Hi Sly, I love you very much. You are the candle, you are the light to my candle. Signed, Fazul."
Kwa ufupi kenye Sly amejibu Thuo ni wewe umesema, si amesema hiyo kuna five languages.
Nitapenda.
Eh.
Amekataa word of affirmation. Hii tarehe 14 hataki word of affirmation, anataka
But iko, si ndio hiyo kwa hiyo kadi umeandika sasa those words of affirmation.
Sijaleta hiyo kadi, nimesema words of affirmation, nimekuja nikwambie you are my Valentines,
Ah.
Times.
I love you, na tukae.
Love you. Na tukae.
Ah, ngori.
Sasa si unaona?
Ai, ngori.
Eh?
Itakuwa ngumu.
Si ndio mimi nakwambia there's nothing special, ni formal.
Wacha nikwambie. Sisi wanaume tunaumizwangwa sana. Unaona hata hapa kesho kesho kuna maboys unakuta wengi wataingia Fuliza. Alafu wengi watakopa do. Waende up kuumia kusort claim yenye alitumia labda 10K alafu atadaiwa 3 months kulipa hiyo pesa. Okay, kuna wasee wako na do kufanyia hiyo Valentines, ku treat wife ama ku treat lady wake ni poa. Juu ako nayo do. Mimi naongelea kwa mtu sasa mwenye ni hustler na nikiwa kwake, ngoja.
Acha nikwambie tu.
Mwanaume ni mwanaume. Kuna mwanaume haezi kubali kuambia ati mama wa kwake niko mbaya.
Ah. Ah. True.
Utamwambia tuende. So mimi niko hapa kwa wale wanaume wenye wana pesa.
Sasa si wacha nikwambie tu. Ah, no, let me tell you. No, let's draw out a budget because hatuwezi toshana wote.
Okay, tupe na
Si ndio?
Ahe.
budget enye tutafanya watu wakuja hapa Z Nation.
Twende ya huyu mwenye ako
Ahe.
Tupe na budget ya watu wenye
haya.
Ahe.
watakuja hapa.
For example, kama hapa Z Nation, am I allowed to stand?
Ehe. Yeah.
Yeah.
Haya, if you say a rose is like 30 shillings, I think, 20 or 30.
Kisha kwa
One rose, eh? Kesho of course itakuwa juu kidogo. Inaweza kuwa tuseme hata 50 bob.
Inflation.
Inakuwa 50 bob on Valentine's Day.
Ehe.
Buy me a rose. Buy me a rose. Buy me a rose.
I hope Smith unasikia.
Buy me some chocolates, right? And then give me a card and a gift.
Si sure.
A card, hata card ni rahisi sana. Cards zinakwanga very very cheap. They're like 50 shillings. Hiyo ni umeandika na mkono. That's what I want. Ni umeandika to me, to Sylvia, I love you very much.
Hiyo word of affirmations.
Those are words of affirmation.
Zikuje kwa kadi, ehe.
Haya, gifts, there are so many gifts and they range from 500 to 10,000. Unajua tuwezi shindana na kuna mwenye kesho anapelekwa Maldives.
Ehe. Ah, we are rolling
Ah.
Eh?
big out here.
Eh! People are different. Kuna mwenye ataenda Mombasa. Kuna mwenye atapelekwa wakule mutura.
Ehe.
Na by the way, if your girl genuinely loves you, She will accept what you bring with a open heart na ataienjoy na ataifurahi.
Unajua si wenye ni genuine kesho ni only 10%.
True.
Au wengine wote watakuwa wanafanya vitu zenye hawataki.
Because we are borrowing.
Yeah. Watakuwa wanafanya vitu kufurahishana.
True. In a world of so much and people indulge in showing, there's no nini love behind it, because people are doing it because Dua is doing it,
For the show.
Yeah.
because Fide is doing it, because Sly is doing it. People are doing it because they want to be seen. I did it, and I did it big.
Yeah.
Alafu wacha nikwambie Sly.
In a world of so much display to be seen, hakuna kitu behind it.
Mali pressure mob kuwa unakuta imebakia like 10 days to Valentine's, eh? Unaingia kwa hao. Alafu anakuambia unajua leo ni 10 days to.
You are being prepared mentally.
Umeenda job haujafanya ene. After 2 days unajua ni 7 days to. So countdown.
Countdown.
Unapigwa countdown na anakuambia je, last time tulienda mahali fulani. So this time mimi nataka mahali fulani. So mimi nataka pia hii time pia nyi madem mtupangie budget. Mkuje mtuchukue kwa maofisi mahali tuko.
Sasa, hata that was part of the questionnaire I was going to ask you.
Mtupeleke hizo Valentine.
Yes.
Wewe, what is the best gift you've ever been given on Valentine's Day? Ama wewe unapeananga tu, hujawahi pewa kitu jamani?
Mimi.
The best and the worst, because you've had a few in your life. You've had a few years. Your Valentine's imepita. Let's see.
I cannot put it into Valentine's, but I have received the best thing I've ever received from my lady. It was the best. It was a kanzu. Ile kofia kuvaa ile ya kanzu. Chawalai. Then kulikuwa na Arafat na kulikuwa na my favorite perfume. So she knows me, eh? She gets me. It's not even for Valentine's, it's the best thing that I've ever received. As in, it's kuachana na hii masocks na matai nimechukua chukua huko nje. This is the best. It hits top level. Yeah.
Unajua socks na tie ni kitu yenye ikosangi kuvaliwa. Ati na watch.
And I watch.
Ah, na watch.
Na watch. Yeah, it's the best, best mazee.
To my side mimi siwezi sema ati nishaipata the worst ama nini. Mimi wana appreciate whatever napewa. Gift is a gift
That's a
That's
to me.
grateful heart.
what's up, mazee.
Yeah, that's what's up.
So ikwe kidogo, ikwe big, ikwe nini, to me na I appreciate cause at least ndo uniletee kuna mahali uli sacrifice. So
True, true.
Exactly. And there was a thought behind it.
behind.
Yeah.
So
And you guys are saying exactly what I'm trying to tell you. Valentine's Day is not even more about the gifting. It's the fact that wewe ulika, ukanifikiria, ukanipatia hii. And I'm so grateful for that. I am so happy. And I know I was in your mind at some point when we were not together.
Yo, so kesho tutalanda hapa Zen Nation.
but at least for you, you understand.
Yes.
Kuna ladies wenye le, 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 le.
True, true. Yeah. That's why I wanted to, unaona kwa hiyo love languages inafaa waongeze moja, chaos.
Hey.
I swear, chaos as a form of love language, because there are ladies out there that when it's just peaceful, they bring like drama, huwa wanakuletea drama just to invest you emotionally into a relationship.
You we
As in, when there's peace, they just create something, eh? Because kuna people who do not understand form of love without being chaotic. Like for us people who are not chaotic, our form of love is not seen by them.
alafu the worst thing pia ni kufanya comparison.
True.
Na hiyo ni shida moja inakuwa kwa ladies.
Okay, true.
Sly anapelekwa wapi?
Bana, alafu Sly amepost manze.
Mimi nataka ati mimi nataka nipelekane hapa Andis.
Eh.
You go see why.
Nataka nilete mresho maina hapa Zen achague manze, yani kitu yenye tutakuwa tukiona, achague bulbs, achague flowers, vessels,
Makosa.
Flowers.
throw pillows.
Sasa unaweza kuja hapa nimbaia hii vessel ya flower kwambie, mbona tu mimi nakaa vessel? So unajua. Kuna madema shoti by the way.
True, true, true.
Lakini okay, when let's go back to hiyo yenye mnasema ati sasa ati now you love peace, but huyu dem ndiye anapenda chaos. Sometimes I think men like women who, ntasema aje, utafanya kitu yote tu, we uishi Ufanye vituko yako, vituko yako, lakini sasa ati because you love peace, nisi react.
We are empowering ladies. See, mnataka kuwa independent. So we put you through those things as women empowerment.
Si lazima.
No, let me tell you. Nyinyi mnasemanga mnataka peace. So by not reacting, I am giving you peace, right? Juu when I react, nikireact, I'll be called the crazy woman because I won't react kindly. I will react the way I
But
That's why
was.
now see,
nakwambia haujaunda hiyo katiba. Unaona wakati mlikuwa mna court, you did not create a constitution whereby mliweka kila kitu kwa meza mkasema now hizi ndio fundamentals za hii relationship.
sure. Maybe hata maybe hata first maybe mkidate
Umeelewa?
Mm-hmm.
mlikuwa crazy, mnaenda club wote, mnakuja 5,
Yeah, true. Mnarudi saa 10.
Eh.
Let me tell you,
alafu mnaanza kusettle life.
imagine
Sasa inabidi mtu mmoja
Eh.
aamue.
unakuta labda wewe unaanza kuona like tunaweza kuwa na life.
Eh.
Wacha ni chill nikae
Ehe.
Uh, uh-huh.
home. Hiyo time unamuka uchill ukae home, pia unamwambia lazima pia uregulate time yako juu
Time yako, this and this, because
Uh-huh.
tusha date, tumeshamaliza part ya kudate. Sasa now tumeanza
Eh.
unajua sasa shida ya dating, unajua kwa nini hakuna constitution? Shida ya dating, everyone is putting their best foot forward.
True.
Nobody is putting their true self.
It's showing their true colors. Yeah.
So wewe mkidate mlikuwa mnarudi kwa nyumba hiyo saa 8 na maybe hata ndio ulikuwa unamwambia tukaekae kidogo tutaenda baadaye.
Mm.
Sasa wewe kweli unataka kweli arudi saa 2 na wewe ndio ulikuwa unamwambia tukaekae turudi saa 10.
Unajua,
So you see, it's all it gets back to
Anyway, that's
but you know the fact that
constitution.
not just the nini.
assume mko mna date, ukianza kuchange, mwambie mimi story ya club nimewacha, so now nataka ni settle, tuko na mtoi.
Mm-hmm. Mm. Mm.
True.
Mm.
Utakuta pia uchali pia anaanza kuregulate yeye mwenyewe.
True.
Yeah.
But the moment nyinyi mkiachilia kitu tu inyamaziwe tu hivyo, hakuna siku atai kuja akaenda.
Mm. But sasa now we are going back to your statement about peace.
Form of communication. Yeah.
Because you don't want chaos. Because ladies, okay, I don't know about all the ladies. Let me talk about me. The first time I'll communicate very politely. Nitaisema. Alafu nitaisema tena. Tukifika mara ya tatu, sasa sitakuwa nikisema. Because now my anger inaenda ikipanda. So inafika mahali, alafu unajifanya, udem ametoka wapi na hii kelele yote?
Kwa kung fu.
But hauko ukileta kelele mama, nikikuja saa 10.
Unaona? Nilicommunicate, nimekwambia vizuri.
Oh, ulicommunicate. Sasa ndo nasema, so it depends.
Nimecommunicate.
You know, shida pia kubwa yenye tuko nayo kwa relationship is that people are communicating and no one is listening.
Mm.
People tunazungumza na ongoja umalize, it gets to my turn, pia mimi niongee. So people are not listening.
Mm.
People are just talking, waiting for their turn to talk pia.
Mm.
So that's the problem. But inafaa,
Alafu pia mimi naweza sema watu imefika point penye wase wamezoea nikikukosea kuliko to solve na kuletea gift.
yeah, gifting. Wewe unadhani ni form love of communication.
Ndio ku ease hasira.
Mm. Oh, nadhani ni love language.
Wacha love language. So mimi kama mmezushiana, msort it out.
Yeah.
If it's a gift, it's a gift.
Yeah.
True.
So wase wengi mnaonanga once wamezushiana na kwa relationship, hiyo ndio time utakuta amekuja jioni na flowers.
Mm.
Amekuletea nini, ka something that you know you like, amekuletea scent yako,
Ka something, ka set, ka nini.
Eh.
amekuletea morning glory, after glow,
Uh-huh.
Sasa
ana set mood.
Yeah.
unaona nikianza raise hizi issues.
Unashindwa kuziraise ile venye
Hey.
Sasa.
inafaa. Unajua una raise kiasi kiasi.
Wacha kwanza nichukue hizi zawadi, alafu sasa ndarezi hizi vitu baadaye.
Alafu asubuhi
But yes, ni more of a bribe.
Sly juu umetuuliza nini tushai receive ikatufurahisha roho.
Mm. Mm.
Ushai receive nini ikaku unsettle?
ya kuwobble.
Okay, for me, the best Valentine gift I've ever received, I was taken on a trip. It was such a nice trip. Nilipelekwa Enashapai. Inaitwa Enshapai ama Enashapai? Enshapai, Enashapai. I don't know.
Mashapai.
One of those. It was my first time in Naivasha.
Naivasha.
Yeah, and actually, it was the trip. Alafu, I think there was an outfit involved there. But it was just, the whole weekend was such a vibe.
Mkapiga kitenge fashion yenyu hapo.
Ay, it was such a, na pia, okay, for me, as much as I sell gifts, msikose kujia gifts, but as my love language is your acts of service, when someone is present, when words of affirmation, and just spending time with me. And you'll find that I like to spend time with the person I'm with.
A lot of time. Naweza shinda tu pamoja hata kaa tumehang tu. That's fine for me. Me, we don't have to go to those fancy, fancy places, but this time I was taken to a very fancy place, very nice rooms. It was very, mambo ilienda.
Mambo ilichemuka.
Yeah, and yeah, that's the best gift I've ever received.
Lakini
Top notch.
Yeah.
unajua mazee, chali yako anaweza kuwa ni taxi driver akupeleke Valentine ashuke akurudishe. Sasa chunga sana, unajua pia chali yako anapelekwa na
Ama alikuwa ameenda kazi. Akakupeleka huko. Alikuwa ameenda kuona client akakutaka alafu akakupeleka ile.
kuja wala. So
Lakini kweli Fazul.
like serious.
Yeah.
Unajua naweza kuita Valentine kumbe nafanya kazi kwa nini nini.
Unafanya kazi hapa The Nation.
But
Tunakuleta hapa.
Labda nafanya hapo Andes for example.
Eh.
So najua vile nita budget balance yangu vizuri.
But it's okay. It's
But it's
It's okay.
the thought. It's the thought that counts.
fine. Exactly. But they, unaona with Valentine's Day, it's about the thought.
Eh?
I think for me, it's about the thought. Juu hata hiyo meal unaweza pele meal haita change. It is the same food you eat, as in it's food that is eaten. But on that particular day, that someone has set aside time for you, eh? Ana spend money on you. That is enough for me to feel special.
Sasa wewe zawadi mzuri ushaipeana ni nini, my dear?
Okay. To start with, you're welcome. Yes.
Simika ametumia 50,000. Yeye anajipeana, yeye ndio gift.
Anajibaki yeye ndio gift. Priceless.
Si ndio?
Wewe.
Eh.
Totally, totally understandable.
Mm.
It's the thought that counts.
Yeah. For me, I think I do acts of service because also my man si ati mwenye utampatia kitu akuwe very impressed. But
Ni mtu local.
Local kienyeji.
oh.
Unajua hao kudila mtu kienyeji ni ngumu sana.
Ah, ah. Sasa sisi wote ni vienyeji. Si nimeshakwambia hata mimi
Wacha
Hakuna.
sipendi.
kwambie unamwakishia set candle anakuja sema steam pote.
Eh.
Steam pote. Shida iko wapi? So unajua si makosa yetu.
Ala.
Stima iko mnakesha.
Mnasumbua.
Tunataka kuchoma nyumba.
Unajua pia hizi vitu romantic.
Eh?
Ndio tunajifunza.
Ziko na wenyewe. Ziko na wenyewe, ziko na wenyewe.
Mm.
The best thing in this life is to unlearn. You know, hardest thing to do in life is to unlearn things because the way we were set up and the way we were brought, these are new things to us.
Yeah.
Yeah.
So we are embracing new things that they were not with us, they were not with our forefathers.
Mm.
That's why nilikuwa nikikwambia, as me personally, I don't know Valentine.
Mm. I don't even remember Valentine's Day when we were growing up. Like my parents doing, at going over the top every year, at they're doing something.
Yeah. But because of the
Maybe once.
Haikuwa.
FOMO that you ladies have brought to us and the fear that tunaogopa nikose kuongeleshwa on 15th na hakuna haja nipotee on 14th kama Yesu,
Mm. Mm. All month of February.
Alafu nalia pia.
nisiongeleshwe February mzima, so afadhali.
Tara.
Mm.
That's why men, unaona, we are falling into the trap, but it's okay.
Yeah. Alafu pia life na change.
Yeah, life is changing. True facts.
Vile vile hata watu hii waligrow na watoto wa saizi ni different.
True facts.
Relationship vile zilikuwa kitambo.
Mm.
Unakumbuka mlikuwa mna meeting on Sato, unaambiana ni aje Sunday saa 8. Hakuna phone. Unaona chill bwana, unapiga nduru. Unapiga nduru.
Okay, ngojea
Alafu anachungulia kwa gate.
wako.
Unapigishwa nduru mpaka na tuko nachoka by the way. Lakini
Yeah.
Mm.
tulivumilia na tukanini. So unaona saa hizi I think different.
Yeah.
Pia mimi I think nimeona some few gifts hapa. Kuna imeandikwa hapa love never fails.
Yeah. Yeah, true. Love never fails.
Yeah, never fails.
And keep as simple as possible.
Yeah.
Wacha msicomplicate.
Yeah. And be yourself.
Yeah, just because once you are authentic, there's nothing else enye unaweza tafuta.
Be true to yourself. Mm? Yeah.
Be you.
Yeah.
Yeah, you.
Usikuwe kitu ingine.
Na kama yeah.
Na kubali pia hizo words of affirmation yenye tu walisema, si lazima zikuje kwa kadi.
Si lazima.
True.
So words of I'm just telling you.
Lakini sasa basi kama uta on Valentine's Day and what you have to offer ni words of affirmation, Ebu uimbe ama iseme kama poem ama as in, usikuje tu Sly mazee mi ukulambo tu.
Ngoja, ngoja.
Mukulombo tu. Wewe ni mtu yangu.
Mimi kama mimi poem nishasema ya mwisho ni ile ya watoto kuvuka barabara.
Eh, kuja uniambie welcome.
Ati watoto wakivuka barabara.
Unaona? Ukifika kwa barabara, angalia kushoto, angalia kulia.
Kushoto, kulia.
Kulia.
Sasa nikichukua hizo wording niziweke sasa ikuwe in love poem.
Yeah.
I think inaweza toa kitu mbaya.
Wewe baby wangu, hata unatoka kitu mbaya sana, hata siwezi jaribu kukimbia. Hey!
But facts,
But unajua pia
Ikuwe na ka effort.
tunajaribu kukua hizi malavidavi hizi, lakini ni ngumu sana.
Yeah. Alafu hata pia there are ladies who don't know how to receive gifts. You can
because no, it's not, hakuna msichana mwenye hajui ku receive gifts. Hiyo naye.
Mademu ameona hizi masopu hizi
ni ile formation ya
Ai,
wamejua
kureceive.
hakuna. Men don't know.
Ni venye
That's why unaona nilikwambia we do not even huwa tutarajii kupewa zawadi. Because time and again, unaona, time and again imekuwa tunaangushwa, huwa tuletewi, so tumezoea. So we do not, hatuwa tutarajii kupokea kitu yote.
Wacha
That's why men, we are givers. And tumekuja tena kwa ladies.
First, unaweza patana sai gift, for example, upatiwe hivi gift na wife ama baby mama, patie vile utaireceive, si ati hujafurahia, but kwake ataona is like umeshika tu.
Yeah. Na
Sasa that's the thing, you
Sasa
inafanya nifanye hivi.
know.
sasa hatujui kusema ati oh nini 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 sijui.
OMG.
Naweza cheki kwambia tu ah safi. Iti.
Shukran.
Ama niweke
Na
So
hapo.
uiweke kando.
the way to receive things also matter.
So
Yes, that's what I'm talking about.
I hear you.
Unaona, there are people who don't know how to receive gifts.
tukireceive tukuwa nafanya aje?
Just be excited, even if you're not excited. Just be in the place.
Aje
That's why mimi niliwaambia hakuna mambo ya love languages.
Chota kiasi.
It's just to be seen and to be respected.
like okay. Unajua kuna vile demu akishika ukimpatia gift. Oh, so sweet blah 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 blah. Sasa si like oh, oho.
Allah.
Oh no.
Na iko na madingoingwe?
Mtu akireceive aseme nini? Oja, okay.
Say thank you. The first thing you should always show gratitude, appreciate.
Appreciate.
Hata kama ni ndogo aje.
Munju sitembee kidogo.
Smile, give me a hug. Say wow, thank you so much, and then sasa si tutaendelea. But after umesema hiyo thank you, what more can I expect from you? Nothing.
True. Ai, shukran mazee Sly for having us mazee and kwa kutuonyesha vitu zenye tunaweza nunua. Very pocket friendly.
Yeah, we have very interesting things. And not just for Valentine's Day, we are here all through the year.
Yeah.
And next year and the next.
So
But be different this year. Na Fazul alikuwa anauliza scented candles. This is one of the best gifts. Juu sasa unaona saa hiyo siku on Valentine's night, umepikiwa kachakula, ladies umepika, umeserve, presentation iko 100. After the meal, asha ka candle just before you start your shugulis, set the mood, you know? And then afterwards, just unaizima, mtalala peacefully, mambo itaenda.
if you're broke, can you set the mood na udi?
I'm done with you.
Just a question. I'm broke, niko na 10 bob. Na niko na 10 bob ya udi.
Wanaweza dhani mnachoma.
Ah, it's good to ask, si ndio?
Ah! Sly ako mpaka na maudi, wewe usijali.
But hakuna
Ah, Sly got you.
sawa.
I got you.
Hai.
Bora umeset mood.
Bora umeset mood.
Cha muhimu. Na kitu imewashwa.
Na kitu imewashwa. Bye.
It's the setting mood that is important anyway.
Oh.
Make your person feel special. Usifanyange tu vitu tu for all the time.
Kienyeji for
Yeah. Once in a while do something different.
and one thing that Thuo said, it's still lingering on my mind, ni ile ya how to appreciate our parents. It's not every time that it's not a you thing. Everything cannot be, the whole world is not centered on one person. So we need to change the way we think.
Yeah. Yeah.
I know we are embracing a lot of things za wazungu. Enye nilisema mimi, but I'm saying I appreciate what you said and I agree with you. It's not about every time my lady. Tunaweza change tuende kwao ama tuende kwetu.
Yeah.
We can even do both.
Yeah.
That is so nice. And for the nation, I think wako na vitu zenye tunaweza pelekea wazazi, things that are nice, because we can change even hiyo setting ya wazazi to change.
Yeah.
Ulisema viti zisikuwe naked, the throwaway pillows, the covers, the nini, the mauas.
Just change the covers. Yeah. Mm-hmm. And flowers.
Unajua saa madhe nikimpelekea scented candle, itaiashwa mpaka siku yenye stima itapotea.
Itatumika kwa njia mbaya.
Scented candles, si candle ya kuwasha stima ikiwa imepotea.
I think the set ziko na kazi, they have a different.
Utajaa tumbo hata bana.
Itakujaza tumbo. True, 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 fact.
Nini, yeah, for our parents, kwanza living rooms. I focus a lot even with the things I bring to the living room. Add greenery. Greenery really adds life and beautiful things. Sitting, being surrounded by beautiful things really adds something to your home. It makes it feel special, homely. Yes, that's the word I'm looking for. Homely. Yeah, so change things around.
Yeah. We appreciate mazee, thank you for having us. Yeah. Na tunaambia hapo hivyo wangwana wenzetu, tafadhali pitia hapa The Nation.
Karibuni.
Yeah, karibuni hapa The Nation, iko vitu kadhaa unaweza chukulia your ladies, your mama, your ama pia wazazi vile tumeambiwa you can.
Your sisters, your friends.
Yeah.
Yeah, show love. Show love, gift.
It's the month of love.
Yeah, it's the month of love.
Let's reciprocate pia on whatever that we are being given.
Yeah. Na usikuwe tena mtu wa kureceive tu, kureceive tu, you never give something.
Reciprocate. True, true, true.
But kuna amesema hapa ana give nini?
Nimegive bado. Lakini I also gift, yeah.
Cha muhimu yeye ndo alisema yeye ndio zawadi.
Hii ndio zawadi, so I think
The most beautiful, the most lovely gift anyone can receive. Mwah.
mashallah. Umesema
Imagine umetumia 100,000 alafu yeye anasema yeye ndio gift. But si ni nani?
yeah.
Ole wetu. Shukran mazee Sly for having us at your place. We appreciate mazee.
Asanteni.
Yeah, please pass by, tuko Kaliet building in Eldoret.
Yeah.
Yeah, tembea tembea The Nation room number 9D.
Yes.
Yes.
Watu watembee wapambe nyumba.
D9.
Pambeni nyumba mazee. We appreciate.
Yeah.
Shukran mazee. Thank you for having us.
Thank you. Hi, welcome to The Nation Kenya. My name is Sylvia Njoki. I'm an interior designer based in Eldoret town. The interior design company is called The Nation Kenya. You might have seen some of our works right here in Eldoret. Some of our works include Heat Suppliers Limited, the hardware. We did the fit for Heat Supply and the design. There's Infinity at Rupa Mall. We've also worked with Mwangi, JTC Ceramics, and a few others. Most recently, we've just finished Diva Beauty in Bungoma, a very beautiful space. You should go and check it out. We deal with commercial, mostly commercial, and some interior work. For residential work, we like to invite you to our space in town. We sell deco pieces. Right here, these are interesting decor you can put on your TV stands, on your gypsum niches. You know, these days people do those very interesting gypsum TV stands, and they have those two holes. This is what you're supposed to put in those niches. They're called niches. Yeah, so for example, we have this beautiful crystal with a map of the world. This is very beautiful. It will make your space look very beautiful. Moreover, we have scented candles. These scented candles are our line as The Nation. They are Zen, we call them Zen scented candles. Currently we have 7 scents. Namely, we have Afterglow, which is a strawberry scent. Zeal is Black Sea. We have Amber Noir, it's Amber Noir. Fudge is reminiscent of fudge, the chocolate, so that's peppermint and mocha. We have Morning Glory, it's coffee and vanilla. And we have Very Vanilla, which is just vanilla, so it's very vanilla. Yeah, so we have scented candles and we have room sprays. This linen spray, you spray on your curtains, On your linen. With this room spray, they are more perfumey, more warm and welcoming. And the scent lasts much longer because you're spraying directly on your linens and on your curtain. So maybe you can spray once a week and the scent should last you the whole week. Your home will smell nice all along. Now, this is how we started our business. This is the, what is it called? The foundation of our business. We've sold throw pillows for 6 years now. The thing with throw pillows, they might seem like a frivolous thing, but they really change the way a home looks. It's like changing the outfit of your seat, because you can't always change the cover of your seat, but when you play with your throw pillows, you can do red this month, yellow next month, just something to give a difference. And throw pillows really dress a seat. A seat without throw pillows looks kind of naked. Moreover, we have artificial flowers. This is unspoken. This just brings life into your home. There are two types of people. There are people who don't like stress, like me. You don't want to water your plant every day. You want it to look nice and to look the same way from the day you put it there till the end of time or till you change it. So we have artificial flowers with beautiful vases. We also cater to naturalistas, people who like natural flowers. These are live flowers. You're supposed to water once every 2 weeks or once a month. There are some for once a month and once every 2 weeks. Yeah, so this is the Nation Kenya. Come, pass by. There's something, surely there's something for everyone. You're most welcome.